Na taarifa zetu. Mahakama ya Kisii imemwachilia huru mbunge wa Bobasi Innocent Obiri na mlinzi wake Charles Nyakweba kuhusiana na mashtaka ya uchochezi na uharibifu wa mali ya umma. Jaji wa mahakama hiyo akitoa uamuzi alisema kwamba mlalamishi alikosa kuthibitisha makosa aliyokuwa akidai yalifanywa na wawili hao.
Baada ya ngoja ngoja ya zaidi ya miaka 5, hatimaye mbunge wa Bobasi Innocent Obiri na mlinzi wake Charles Nyakweba walipata kila sababu ya kutabasamu baada ya mahakama ya Kisii kuachilia huru. Awali wawili hao waliripotiwa kwa madai ya uchochezi na kuhamasisha umma kuharibu mali ya machimbo ya kibinafsi katika kijiji cha Nyamonema, tukio ambalo lilidaiwa kufanyika tarehe 6 Mei mwaka wa 2018. Jaji Mkuu Nathan Lutta alitoa uamuzi akisisitiza kuwa upande wa mashtaka ulishindwa kutoa ushahidi wa kutosha kuthibitisha mashtaka dhidi ya wawili hao.
There is no evidence on record that was tendered by the witnesses in support of this charge, and therefore it cannot stand. In totality, I therefore find that the prosecution has not proved all the charges against the accused persons beyond reasonable doubt, and I proceed to acquit them under section 215 CPC.
Wakili wa Obiri Bwana Katwa Kigeni alidai kuwa mashtaka hayo hayakuwa ya ukweli. Mbunge Obiri hali kadhalika akionekana kusoma ukurasa sawia katika hotuba yake baada ya kuachiliwa huru. Kigeni alipongeza mahakama kwa uwazi na kwa maamuzi ya haki.
We maintain our position that indeed there was no basis to have charged the Mheshimiwa and his security. All these were meant to discourage him from doing his work as an MP, representing his constituents and complaining on their behalf when they are prejudiced.
Obiri kwa upande wake alilaumu wanaomshtaki kwa kile alichokiita matumizi mabaya ya mahakama. Akizungumza baada ya kuachiliwa huru, Obiri alipongeza uamuzi huo akieleza kwamba tayari alikuwa ametembelea kampuni hiyo kufahamu mustakabali wa madhara yake kwa wananchi, na hapo ndipo kitumbua kiliingia mchanga.
And blasting was being done and people died out of that blasting. A lot of property was damaged out of that blasting. And as an area member of parliament, I had nothing else to do other than to protest on their behalf. I was arrested in the most dehumanizing conditions.
Hata hivyo, aliahidi kuendelea na azma yake ya kutetea haki za wananchi licha ya changamoto anazokumbana nazo. Virginia Mutheu, Runinga ya KU.
Huku Wakenya wakisubiri